Kuna ushindani kati ya madirekta mbalimbali na kati ya hawa maproducer mbalimbali ambao wanafanya muziki. Kwa upande wa madirekta vipi? Huu ushindani ukiingia unahisi itakuwaje?
Ushindani upo kimya kimya, kwa sababu si biashara. Sehemu yote yenye biashara basi kuna ushindani lazima uwepo. Hilo la kwanza. La pili, mimi nasema ni sawa tu, kwa sababu unajua kila mtu ni king kwenye eneo lake au kwenye career yake. Kwa hiyo Abbah na S2kizzy wanachokifanya sio mbaya, wanafanya kitu kipoa, wanafanya kitu poa. Kwa mfano hata mimi niliona game limelala, directors wamepoa, nini, nikachapa clip nikaambia ndugu zangu ni directors, wasanii na watu mbalimbali, tuamkeni sababu game letu limepoa, game letu alifanyi vizuri kwa sababu kuna ujinga huu na huu na huu na huu. Nilieleza, umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa kwenye mziki wetu, sio mbaya wala sio matusi.
Kwa upande wako Director Jose, kati ya S2kizzy, Abbah, Lizer na wote ambao wapo kwenye competition hiyo, wewe nani ambao unaona kabisa huyu ni mnoma?
Sasa unajua ndio maana nikasema kila mtu noma kwenye zoni yake. S2kizzy mbaya kwenye sekta fulani, Abbah mbaya kwenye sekta fulani, nani mwingine umemtaja hapo? Sijui Lizer ni mbaya wa Mexico. Kila mtu ni mbaya. Kila mtu ni mbaya kwenye engo yake, umeelewa? Na wote ni waproducer wakubwa, umeelewa? Ukisikiza radio sasa hivi au nyimbo zinazotoka utamsikia Abbah, utamsikia S2kizzy, utamsikia Lizer. Kwa sio watu ambao tunaweza tukasema tusiwape credit zao, wana credit kabisa 100%.
ST Bongo, nyumbani kwanza.